Kurudi kwa sababu kule naenda tu kuwasalimia wazazi wangu na siku sijaenda. Basi nikamwambia sawa, nikawa nimemsindikiza kwa sababu pale magari yalikuwa hayapo. Tulikuwa unachukua baskeli unampeleka mpaka pale Ulyankulu. Pale Ulyankulu ndo kulikuwa na magari ambayo yanaenda Tabora. Basi tukakubaliana na yule dada, nikamchukua nikamsindikiza kwa baskeli mpaka pale Ulyankulu. Tulipofika Ulyankulu tukatafuta chumba tukalala. Asubuhi yake nikampeleka stendi, akawa amepanda gari akaondoka. Basi mimi nikawa nimerudi, nimekaa baada kama wiki moja akawa amerudi. Alivyorudi sasa, alivyofika pale, kumbe yule bwana wake naye ameshakuja, amepewa taarifa kwamba siku hizi mwanamke wako ameshapata bwana mwingine. Sasa yule dada alivyorudi akakuta na yule bwana wake amekuja. Mimi bwana wake nilikuwa simfahamu. Basi watu wakaanza kunionyesha sasa kwamba unamuona yule ndio bwana wake na yule mwanamke ambaye uko naye. Basi mimi nikasema ngoja nimsubirie mwenyewe akija, yeye ndo ataamua kwamba yupi anamuona anamfaa. Basi akawa amekuja yeye mwenyewe, nikamwambia bwana, nasikia yule bwana wako amekuja. Akasema na mimi nimeambiwa, lakini mimi sasa hivi sina mpango naye kwa sababu huyo bwana wangu ana tabia za wiziwizi, ana sifa za wiziwizi hapa kijijini. Kwa hiyo mimi sitaki kuwa na mtu mwizi. Basi mimi nikamwambia sawa, ni wewe sasa utakavyoamua. Basi tukaendelea hivyo na kuishi. Sasa vikaanza vitisho kutoka kwa yule jamaa. Akawa tukikutana siku moja akaniita, nilikuwa nimeenda sehemu fulani kuna pulu, tunacheza pulu pale. Na yeye alikuwa anapenda sana kucheza pulu. Akaja akawa ananitisha, anasema kumbe wewe ndio unasikia nilivyoondoka umenichukulia mke wangu. Nikamwambia mimi nilikuwa sifahamu kwamba wewe yule ni mke wako na hakuniambia. Basi akaanza kunitisha sana, bana wewe achana naye huyo, kama utaendelea naye mimi nitakufanyia vitu vibaya. Nikaona pale vitisho vimekuwa vingi. Basi kila tukikutana vitisho, watu wananiambia huyu bwana waga ni jambazi, mwizi. Basi nikaona hapa cha kufanya niondoke. Mimi nikamwambia yule dada, mimi naondoka hapa, inabidi tu niende Kahama. Niende Kahama nikatafute huko maisha. Basi kama na wewe unanipenda kweli utanifuata. Mimi nikawa nimetafuta nauli, nikapanda gari, nikaondoka kuja Kahama. Yule dada kweli na yeye kule hakukaa, akawa na yeye amenifuata. Hakukaa hata muda mrefu, akafunga ile hoteli, akawa amenifuata. Basi alipofika Kahama, mimi nilipofika Kahama, maana sikuwa tena na sehemu ya kufikia. Wazazi wangu walikuwa wameshasambaratika, mama yangu alikuwa tulipata msiba wa kufariki kwa bibi yetu sehemu fulani panaitwa Ruhumbo huku Didia. Kwa hiyo mama yangu akawa ameenda kule kwenye msiba. Baada ya kufika kule, wakawa alivyokufariki bibi yangu, ile nyumba ikabaki haina mtu wa kuishi pale. Kwa hiyo mama yangu ndo akawa ameambiwa yeye aishi pale. Kwa hiyo baadaye mimi nikawa sina sehemu ya kufikia kwa pale Kahama. Kwa hiyo nikawa nimefikia tu guest. Fika pale guest nikawa nakaa, nilikuwa nakumbuka nilikuwa nalipa 3000 kila siku pale lodge. Basi nimekaa pale guest, yule dada naye akaja, nikampokea, tukaendelea kukaa naye pale lodge. Sasa nikawa natafuta kazi ya ufundi tu wa kutengeneza hivi viredio. Basi nikakutana na mzee mmoja ana ofisi, nikaongea naye, akawa amenikaribisha, nikaanza kuwa naenda kutengeneza pale kwake. Tengeneza jioni, ikifika narudi nyumbani, basi yule mwenye mhudumu wa pale guest akasema, nyinyi mngetafuta chumba kwa sababu hapa naona mnatumia pesa nyingi. Nikamwambia huko unakoishi wewe hakuna chumba? Akasema ngoja nije nikupelelezee. Sasa katika maisha yangu pale Kahama kuna ndugu yangu alikuwa ametoka na yeye kijijini kwetu kule, alikuwa anauza mahindi pale barabarani pale Rami. Alikuwa anauza mahindi haya ya ugali. Basi nikaja siku moja nikaenda pale kwake ofisini kwake, nikamwambia bana, mimi natafuta chumba cha kuishi, siwezi kupata huko karibu na kwako. Akaniambia kuna chumba, ngoja nije nikupelelezee, nitakupa majibu. Nikamwambia sawa. Basi akawa amenipelelezea, ikawa kimepatikana chumba. Kile chumba ilikuwa ni jiko la kupikia, kajiko kakupikia, kachumba kadogo tu. Akawa ameniambia kachumba kamepatikana ka kuanzia maisha, kama unaweza tuje twende ukakaangalie.
Sawa, na hii ilikuwa ni mara baada ya kuishi pale lodge ama pale guest kwa muda gani hivi?
Pale lodge nilikuwa nimeshaishi kama miezi mitatu. Miezi mitatu ilikuwa imefika pale lodge. Basi nikaenda nikakiangalia kale kachumba, kwa kuwa nilikuwa na shida nikaona kanafaa. Yule mama akaniambia, kalikuwa nyumba ilikuwa ni ya mwanamke, akaniambia hapa ni 5,000 kodi, unalipia miezi mitatu. Nikamwambia mimi na uwezo wa kulipa miwili, alafu hela nyingine nitakutafutia. Sababu nilikuwa na pesa kidogo sana kwenye kazi hii ya ufundi wa redio, huwa haina sana pesa. Pesa nyingi, pesa ni kidogo kidogo. Basi yule mama akawa amekubali, nikamlipa miezi miwili. Hela iliyobaki nikaenda nikanunua godoro. Haya magodoro pale kama kuna magodoro fulani haya yanatengenezwa, magodoro ya wanatumia ule unga wa mbao kutengeneza, wanaita magodoro ya msabato. Nikaenda nikanunua yale magodoro yanauzwa shilingi 6,000. Kwa hiyo nikawa nimeenda nikanunua lile godoro, nikawa nimelipeleka mpaka pale kwenye kile chumba na toroli nikachukua nikaenda naye mpaka pale. Nikamwambia yule mwanamke twende bana tukapaone. Tukawa tumeenda naye, naye akapaona akawa ameridhika. Tukahamia sasa, tukawa tumeanza maisha. Sasa tumeishi naye pale maisha hayo magumu magumu. Siku moja akawa amekuja dada yake ambaye ni dada yake kutoka kule kijijini.
Kule kwao, akawa amekuja sasa kumtembelea, maana waliwasiliana naye, akawa amekuja akamuelekeza, akaja mpaka pale. Sasa yule dada yake alikuwa anafahamu mahusiano yake yeye, huyo mwanamke wangu pamoja na yule mwanaume wake wa zamani. Akakuta pale mimi na maisha magumu sana, akawa anamwambia yule dada, yule mdogo wake kwamba na mimi nipo, anamwambia kwamba yani yule bwana ambaye ulimwacha sasa hivi ameoa mwanamke pale kwake, yani ananunua kila kitu ndani kipo, mafuta, mchele, kila kitu kipo. Yani wewe huku mdogo wangu umekuja kuishi maisha magumu sana. Akawa anaongea pale mbele yangu. Sasa mimi nikajisikia vibaya ile hali. Alafu kwa muda huo kumbe mke wangu alikuwa tayari ni mjamzito. Basi mimi nilichokifanya pale nikanyamaza tu, nikawasikiliza, baadaye akatuaga, akawa ameondoka. Kesho yake nikalala nikafikiria huo usiku, kesho yake nikaamka nikamwambia yule mke wangu, maana mke wangu mimi alikuwa na simu. Alikuwa na simu fulani hivi Nokia, nikamwambia hebu naomba hiyo simu yako. Akawa amenipa. Hiyo simu nikaichukua nikaenda nayo mjini kule ninapofanyia kazi, nikatafuta mteja, nikawa nimeuza shilingi 20,000. Nilivyoiuza 20,000 nikarudi usiku nikamwambia bana, ile simu nimeiuza, mimi kuna sehemu nataka niende nikatafute hela. Kwa sababu maneno ambayo ameongea dada yako kwa kweli yamenigusa. Bora niende nikatafute hela, alafu mimi nitarudi. Kwa hiyo hii ni kama nauli. Hii hela naomba tugawane, mimi nakuachia wewe 10,000 na mimi naondoka na 10,000. Basi mke wangu akaanza kwa unaenda wapi? Nikamwambia mimi napokwenda sipajui, lakini nitafahamu tu huko mbele ya safari. Sasa muda huo kipindi nafanya kazi za ufundi pale, kuna fundi mmoja alikuwa anatoka sehemu fulani panaitwa Ushirombo. Alikuwa anakuja kazi, anakuja na vikazi pale, tunamsaidia, tunavitengeneza vinapona, anatulipa hela, anaenda navyo. Sasa akili yangu ikanituma kwamba nikienda kule Ushirombo yule fundi atanipokea, na yeye kazi naona huwa haizifahamu vizuri, zinamshinda shinda. Kwa hiyo nikienda mimi kule nitafanya kazi vizuri. Basi sikuwa hata na mawasiliano naye, ila nikasema wewe tu nije niende. Nikamwambia yule mke wangu kwamba mimi napoenda sipajui, ila naenda tu kutafuta pesa. Wewe chukua hii 10,000 baki nayo na mimi 10,000 nifanye nauli. Nikajiandaa pale, nikachukua mashati mawili nikavaa ndani, nikavaa moja ndani lingine juu yake, sikuchukua hata begi. Nikaondoka nikaenda hadi stendi, nikaulizia nauli ya kwenda Ushirombo. Nakumbuka kutoka Kahama hadi Ushirombo ilikuwa 5,000. Basi nikalipa pale 5,000, nikabakisha 5,000 mfukoni, nikapanda gari. Sasa wakati nipo kwenye basi nilikuwa nimekaa na jamaa mmoja, nikaanza kuongea naye. Akaniambia mimi naenda sehemu fulani panaitwa Runzewe. Kule Runzewe bana. Nikamwambia mimi naenda Ushirombo. Akaniambia kwani unaenda Ushirombo kuna kitu gani? Nikamwambia mimi naenda pale kufanya kazi tu, unaenda kutafuta kazi za ufundi. Akaniambia kazi za ufundi ungekuja Runzewe kule kuna hela. Nikamwambia mimi Ushirombo kuna mwenyeji wangu ndio maana naenda hapo. Akaniambia lakini ukiona kama Ushirombo hakuna hela basi nakupa namba yangu, mimi nauzaga maji, nasukumaga matoroli ya maji. Kwa hiyo wewe utanitafuta, tutakutana huko utakuja Runzewe, mimi nitakupa direction. Nikasema sawa. Akawa ameniandikia namba, basi tukapiga story. Tulipofika Ushirombo mimi nikawa nimeshuka. Nakumbuka nilifika Ushirombo pale kama kwenye saa 10 hivi jioni. Nilipofika Ushirombo pale nikashuka. Huo ulikuwa nakumbuka ilikuwa mwaka 2000 kama na 2008 hiyo, 2009. Basi nilipofika pale Ushirombo nikashuka, nikaanza kutembea sasa natafuta sehemu ambapo wako mafundi. Katembea kila sehemu nikiangalia mafundi siwaoni. Nikazunguka zunguka pale mjini sikuwaona. Nikawa nimepita sehemu nikaona kuna ofisi moja lakini ilikuwa imefungwa. Nikahisi hapa inawezekana hiyo ofisi ndo atakuwepo huyo fundi. Ngoja nitulie alafu kesho nitaona. Basi nikazunguka zunguka, mwishowe usiku ukawa umeingia. Sasa nikajiuliza hapa nitalala wapi? Hii hela ambayo ninayo nikisema nilale guest taishiwa pesa. Kwa hiyo hapa cha kufanya nitafute tu sehemu ya kulala yoyote. Basi nikatembea tembea nikakuta sehemu kuna nyumba, kuna kivaranda, kuna kavaranda kwa nje. Nikasema hapa kwenye hichi kivaranda pananifaa kulala, nitakuja nilale hapa baadaye. Basi ulipofika usiku giza kabisa, sasa watu wamelala, maana kamvua kalikuwa kananyesha nyesha. Nikasema ngoja niende pale nikalale. Kwa hiyo nikafika pale nikawa nimejilaza pale. Sasa mle ndani watu walikuwa wanaongea ongea wa pale pale kwenye ule mji. Nikasema lakini hapa baadaye wanaweza wakatoka hao watu wakahisi labda mimi ni mtu mbaya. Roho ikaniambia hapana, hapa ondoka. Nenda tu katafute chumba hata cha 2,000 ulale ili asubuhi mtafute huyo fundi. Basi nikaenda kwa nikatafuta chumba cha, nikaanza kutafuta guest. Nikawa nimepata guest ya 3,000. Nikalipia ule ule usiku ulikuwa kama saa 5 hivi. Nikalipia 3,000 nikawa nimelala. Nikabakisha shilingi 2,000. Ilipofika ile asubuhi nikaamka. Nilipoamka nikaanza kutembea tena sasa. Nikapita pale pale kwa yule fundi nikakuta bado pamefungwa. Nikasema sasa hapa nifanyeje? Baadaye nikakumbuka yule jamaa niambia niende Runzewe pako vizuri. Nikaenda stendi. Kufika stendi nikauliza hivi kutoka hapa hadi Runzewe ni shilingi ngapi? Wakaniambia 2,000. Nikamwambia mimi na 1,500 mnaweza kunisaidia? Wakasema kama utasimama sawa. Nikakubali, nikawa nimempa 2,000 akanirudishia 500.
Nikaondoka tukaenda mpaka Runzewe. Nilipofika Runzewe nikashuka. Kumbuka ilikuwa kama saa 5 hivi. Niliposhuka pale Runzewe nikaanza kutembea tembea sasa pale barabarani. Maana pale ile ni kuna rami, yani barabara kuu inayoenda Rwanda. Rwanda huko Burundi. Basi nikaanza kutembea tu pale barabarani, nikifika mwisho wa lami narudi tena. Hiyo sasa ni njaa ikawa inaniuma, ngoja niende kwenye hoteli nikale. Kipindi hicho nakumbuka ilikuwa Kahama tulikuwa tunakunywa chai na chapati mbili shilingi 300. Sasa kumbe Runzewe pale kulikuwa na mgodi, kuna mgodi watu kwa hiyo walikuwa wanapata sana dhahabu, vitu vya pale vilikuwa na bei juu. Nikawa nimeenda hotelini, nikaagiza chai na chapati mbili, nilikuwa nimebakisha 500 mfukoni. Nikajua hii 500 nitatumia 300, nitabakisha 200. Basi nikaagiza chai pale, chapati mbili, nikatumia, nikamlipa yule 500. Sasa nikawa nimebaki nimekaa nasubiria chenji. Yule dada akaniambia unasubiria nini? Nikamwambia chenji. Akaniambia hela imeisha. Nikasema tena hapa chapati ni 200 200. Nikaondoka, nikaanza kutembea tembea.